Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba kukaisha gari kwa muda afande.
Hapa kwenye kongamano ambalo linawakutanisha wahitimu wa chuo hiki cha ulinzi, ni kongamano la pili, na kwenye kongamano huwa kuna mada ambazo huwa zinakubalika kujadiliwa. Hapa kuna mada mbili ambazo zinajadiliwa. Mada ya kwanza ni jinsi ya kujipanga katika mapinduzi ya nne ya viwanda, na mada ya pili ni migogoro ya sasa, na hususan inaangalia mapinduzi yanayotokea barani Afrika, lakini na vita kati ya Ukraine na Urusi. Na nimesema kwamba haya yote tunaangalia kama Tanzania, lakini ni nchi marafiki, kwa sababu wahitimu wanatoka kwenye, ni wale waliokuja hapa lakini wametoka kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo madhumuni makubwa ni kuangalia jinsi gani tunajipanga, lakini kwanza tunatafakari, tunaona mapinduzi ya nne ya viwanda maana yake nini, na imeonekana wazi kwamba kuna fursa, lakini pia kuna changamoto au kuna vihatarishi. Kwa hiyo kikubwa kinachojitokeza, na katika analysis, na hili napenda niliseme zaidi, ni kwamba imeonekana wazi kwamba yale mapinduzi ya kwanza, katika kila mapinduzi ya viwanda kuna wanufaika na wanaoachwa nyuma. Kwa hiyo kwenye mapinduzi ya kwanza walionufaika ni Ulaya. Mapinduzi ya pili walionufaika zaidi ni Marekani. Mapinduzi ya tatu walionufaika ni nchi za Asia. Mapinduzi sasa haya ya nne, uchambuzi unaonyesha kwamba nchi za Afrika zina nafasi kubwa sana ya kunufaika na haya mapinduzi. Lakini kinachotakiwa ni kujipanga. Kwa hiyo kinachojitokeza sasa ni kwamba tuweke mkakati ambao utaangalia swala kwa ujumla wake na kuweza kujipanga kunufaika na mapinduzi haya, lakini tukitambua kwamba kuna vihatarishi na changamoto ambazo pia lazima tuziwekee mikakati ya kupambana nazo. Kwa hiyo faida ni kubwa, ni kijamii, ni kiuchumi, ni kisiasa, ni kiulinzi na usalama. Kwa hiyo na vihatarishi ni vile vile. Kwa hiyo hiki ndo kinachojitokeza, lakini tutasubiri mpaka mwisho wa kongamano tuone watakuja na resolution gani. Kwenye mada sasa hivi bado ndo tunaendelea, mada ya pili ndo inaanza. Tumemaliza mada moja, kwa hiyo kwenye hii mada ya pili ya machafuko bado haijazungumziwa, lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, haya ni mambo ambayo yanatakiwa kwamba kuhakikisha kwamba nchi zinakuwa na misingi imara ya demokrasia, zinakuwa na misingi imara ya kiuchumi, kwa sababu haya mengine yanatokana na umaskini na watu kukata tamaa, na inakuwa na misingi imara ya ushirikiano. Na inapojitokeza ni kama we nchi unajipanga namna gani na unajifunza nini. Lakini tumeshare uzoefu wetu wa Tanzania, sisi tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba hiyo misingi imara ya demokrasia na uchumi inaimarishwa. Na kama mlivyoona kwa serikali ya sasa hivi ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, imekuja na hizo filosofi yake ya 4Rs. Hizi 4Rs zote zikitekelezwa, ina maana kwamba zinaweka hii misingi yote inayotakiwa na tunaweza kujiepusha na matatizo kama haya.
Labda kwa kifupi sana kuhusiana na hivyo viashiria ambavyo tunaviona katika mapinduzi ya nne ya viwanda, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukagusia kwa kifupi au machafuko ambayo yanaonekana yanakwenda tofauti na mapinduzi haya ambao tunataka mapinduzi ya viwanda, lakini tunasema kuna viashiria vya usalama. Ni vipi hivyo?
Mapinduzi ya viwanda, kwa sababu kwa mfano matumizi ya viwanda, niseme mojawapo, kuna matumizi ya artificial intelligence. Kwa hiyo matumizi ya artificial intelligence, unatumia akili bandia. Ukitumia akili bandia, ina maana kwamba utatumia zaidi akili ile bandia, ambapo na wewe hujajiandaa na wataalamu wako watakaweza kwenda na hiyo akili bandia, kwa sababu unaweza kukuta kazi zote zikachukuliwa na akili bandia. Lakini akili bandia sio lazima itachambua kulingana na wewe unavyotaka. Kwa hiyo unapopokea yale yanayokuwa yamechambuliwa na akili bandia, lazima na wewe na utaalamu wa kuchambua akili bandia. Lakini ukienda kwenye sekta mbalimbali, elimu, hata uhasibu, hata mahesabu, yani finance, utakuta kwamba Kazi hizo zinaweza kuja kuwa replaced na artificial intelligence. Lakini wewe umejipanga namna gani? Unaweza kuwa ukabaki nyuma, haujipangi, wenzako wanajipanga. Kwa hiyo unatarajia kwamba mimi nitaendelea kufanya shughuli zangu kwa kutumia hii conventional way. Unakwenda dunia, hauko peke yako, inabidi ufanye kazi na wenzako. Kwa hiyo wale unaotaka kushirikiana nao wamekushafika mbali, we hauko mbali. Lakini kwa hiyo hiyo ni opportunity, lakini ni challenge, lakini pia kuna matumizi hasi, kwa sababu mitandao itakuwa inatumika sana katika kila kitu. Ndio hiyo the wanaita ni the internet thing. Kwa hiyo pale pia inabidi wananchi wako wao wameshaelimika kujua kwamba unapewa hii fursa ya kutumia teknolojia, the digital economy, lakini unaitumia ipasavyo. Kwa hiyo madhara yapo kiuchumi, yapo kisiasa, lakini pia hata yapo katika mila na desturi. Kwa hiyo yote haya ni kuiangalia kwa pamoja wake na kuona unawekea mikakati namna gani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.